Wote tunaweza tukawa tunaishi wakati mmoja, lakini majira tofauti. Wote tuko mwaka 2025, lakini kwa Mungu majira yangu na majira yako ni tofauti. Inawezekana mwenzangu sasa ndio upo kwenye majira ya wewe kujenga nyumba, alafu mimi nipo kwenye majira ya kusoma, ila tupo wakati huu mmoja, lakini kila mtu ana majira yake, kwa sababu anayeamua majira ni Mungu aliye hai, sio wewe. Maandiko mawili ambayo tumesoma ni sehemu ndogo ya mazungumzo kati ya Ibrahimu na Mungu. Ibrahimu, ukianza kusoma mstari wa kwanza wa sura ya 18, Ibrahimu anaona wageni watatu, na alipoona wageni watatu, Ibrahimu akawataka wale wageni watatu wasipite. Kwa hiyo akawakaribisha nyumbani mwake ili waweze kupata chakula, na hii inaonyesha moyo wa ukarimu wa Ibrahimu. Sasa lakini hawa wageni ambao waliwakaribisha, ambao kwa macho ya kawaida wanaonekana ni wanadamu, lakini hawakuwa wanadamu. Walikuwa wanaonekana wana miili kama wa kwangu na wa kwako, na walipiga msosi kabisa, yani walifurahia wakala msosi, lakini hawakuwa wanadamu wa kawaida. Hawa wageni wakamuuliza baada ya kuwa wameshiba, wakamuuliza Ibrahimu, yuko wapi Sara mkeo? Na baada ya hapo wakamwahidi ya kwamba watampatia ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu itatimia, ya kumpatia mtoto. Anasema hiyo ahadi nitakupatia. Sasa kumbe Sara, kama kawaida ya wamama wengine, kumbe kuna namna fulani alikuwa anasikilizia. Kuna wale mama huwa wapitwagi na mambo. Inaonekana na bibi yetu Sara naye alikuwa ni mwingi wa habari. Kwa hiyo hakupitwa. Kwa hiyo sasa sijui alituma mtu au alisikiliza mwenyewe hapo, sijui ile anachojua tu aliposikia akacheka, ila alivyocheka hakucheka hivi nje watu wakamsikia. Yaani akasema chekea kwa ndani. Unajua kama ule kama namna fulani ya kuguna, nani mimi? Hapo wakati Sara amefanya kwa usiri kwa ndani, Mungu sasa kwenye mstari wa 13 Mungu ndo anazungumza na Ibrahimu, anamwambia mbona Sara amecheka? Na ukisoma mbele utaona Sara anasema mimi sijacheka, kwa sababu ni ukweli hakuna aliyemsikia akicheka, ila ni kwa sababu yule mgeni aliyekuwepo pale alikuwa sio mwanadamu wa kawaida, alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo aliyasikia hata mawazo ya ndani ya nani? Ya Sara. Hii kwa upande mwingine inaweza kanitia moyo ikakutia moyo. Hata wakati mwingine unapokuwa umeshindwa kuzungumza maneno, unajua kuna wakati kwenye maisha unaweza ukabananishwa sana, ukajikuta mambo ni mengi, yani unashindwa kutamka, unashindwa kupata wakati fulani wa kuomba, lakini Mungu anayajua hata mawazo yako, anayasikia hata mawazo yako. Haleluya. Sasa aliposikia akabidi amwambie Ibrahimu kwa nini anacheka. Akamwambia sasa, aidha aamini au asiamini. Akamwambia kwa muhula wake nitakurejea. Kwa wakati huu huu mwakani Sara atapata nini? Atapata mwana. Sasa hapa nataka tukaangalie, nimekuambia nataka tukazungumze kwa habari ya jinsi ya kutembea na Mungu wa majira na nyakati. Jinsi ya kutembea na Mungu wa majira na nyakati. Mungu wetu anatuwazia mema, ana mipango mema na maisha yetu. Kuna maneno ambayo ameyaachia kwenye maisha yangu na ameachia kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu amevitamka kwako vitimie. Na Mungu aliyekuumba akakuokoa anakujua, na kuna kitu anataka ukifanye katika maisha haya. Na mbali na hapo amehakikisha ya kwamba kila vitu ambavyo unavihitaji katika maisha haya anavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye Mungu wetu. Kila kitu ambacho tunakihitaji katika maisha haya tunavyo. Na sisi tuliokoka tuna, Yesu anasema wakati alipokuwa hai, tunaweza tukaenda kwake na tukaomba lolote kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Na anasema Baba wa mbinguni atawafanyia. Na neno la Mungu ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Sasa hapa Mungu alimuuliza Yeremia, umeona nini mistari iliyopita huko? Yeremia akajibu. Na baada ya kujibu Mungu akamwambia, ndipo Bwana akaniambia umeona vema. Lakini nataka hapa sana, hapa anasema kwa maana ninaliangalia neno langu ili ni... Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia yenyewe inasema Mungu analiangalia neno lake ili aweze kufanyaje? Kulitimiza. Na Biblia imejaa, Mungu ana vitu vingi sana ambavyo amezungumza kuhusu kanisa lake. Kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumza kuhusu maisha yako binafsi na maisha yangu binafsi. Tunapata kuelewa sisi kwa sababu gani tupo, Na Mungu kwa sababu gani ametuacha hapa duniani? Kwa kupitia neno lake. Na ahadi za Mungu juu ya maisha yako na maisha yangu zimewekwa wazi kwenye Biblia. Na sasa anasema analiangalia neno lake, yaani vile ambavyo ameviahidi aweze kuvitimiza. Kwenye Isaya tena anasema kitu kingine, Isaya 55 kuanzia mstari wa 10. Mungu anasema kwa kupitia Isaya hapa tena anazungumza kwa habari ya neno lake, anasema huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Kwa Mungu ametumia hii hapa lugha ya picha ya mvua inaponyesha, inaposhuka na matokeo ya mvua kunyesha. Alafu sasa anahamishia tena mstari wa 11, sema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Anajaribu kuchora ile picha ya mvua inaposhuka, anasema na theluji vinashuka kutoka juu, vinakuja dunia, na vikifika hapa, mvua ikinyesha hapa, maana yake wakulima wanaanza kulima. Na kama kuna ambao walikwisha panda na mimea imeshaanza kuota, inapata maji, inakuwa, hatimaye inaleta matunda. Anasema hivi sasa, kama ambavyo mvua ikishuka hairudi kama, anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Alafu anasema halitanirudia bure. Anasema bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya. Huu ndio uhakika tulionao katika neno la Mungu. Sasa kwa hiyo tuna uhakika ya kwamba Mungu anapoliachilia neno lake ni lazima litatimia kwenye maisha yetu. Sasa nirudishe kwenye Mwanzo. Sasa pale kwenye mistari ile ambayo tumeisoma, ile mistari ya kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 13 na 14, kuna kitu pale ambacho nataka tujifunze jinsi ambavyo Mungu analitimiza neno lake. Analiachia neno lake, na Biblia inasema neno la Mungu ni hakika na kweli, na analiangalia hawezi kulitimiza. Alafu anasema akilituma, akiliachia neno lake halitarudi hivi hivi, halitarudi hivi hivi. Lazima litimize kile ambacho amelituma liweze kutimiza. Lakini kuna namna ambavyo Mungu anatimiza neno lake. Kuna namna ambavyo ahadi za Mungu zinatimia kwenye maisha yetu. Sasa natamani kwanza tujue hapa kwamba Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu, moja ya sifa zake ni Mungu wa milele. Moja ya sifa za Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa milele. Mungu wa milele maana yake nini? Ni Mungu ambaye yeye hafungwi na muda kama sisi tunavyoujua muda. Yeye ndo anatoa tafsiri ya muda. Yaani yeye hana mwanzo wala hana mwisho, ila yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila kitu kimeanza na yeye na kila kitu kitaisha na yeye. Halafu yeye pamoja ametuumba, ametuweka katika maisha yetu yapo katika muda, lakini yeye mahali alipo afungwi na muda. Kwake hakuna muda. Yaani kwa Mungu hakuna jana wala hakuna kesho. Kwa Mungu kila wakati, sisi tunapohesabu kwa Mungu kila wakati ni leo. Haleluya. Yeye kwake kila siku ni leo. Yaani wakati wewe unahesabu miaka 10 iliyopita, Mungu hana hayo ya miaka 10 iliyopita, sijui miaka 10 ijao, yeye Mungu anaona sasa. Lakini sasa huyu Mungu anahusiana na mimi na wewe ambao tunaishi katika wakati. Sisi tuna jana, tuna leo, tuna kesho. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Nataka tuende pamoja hapo. Sisi ambao Mungu anaachia neno kwa ajili yangu na kwa ajili yako, sisi wanadamu tunaishi katika wakati, na wakati tuna jana, tuna leo na tuna kesho, lakini yeye Mungu ana leo tu. Sasa kuna wakati shetani amepitia mlango hapo kwa kutokufahamu, tunakuta watu wengine wanakata tamaa, wanaanza kusema Mungu, mbona kama muda mrefu sana umepita, nimekuomba juu ya jambo hili. Anaenda kwa Mungu anambia, Bwana, nimeomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, huu ni mwaka wa 10, Bwana usikii. Hiyo picha ya muda ni ya kwangu na ya kwako, lakini katika serikali ya mbinguni yeye anaona kila siku ni leo, kila wakati ni leo. Na Petro anatusaidia hivi kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, tutasoma hapo, akiwa anajaribu kushughulika na Wayahudi au Wakristo wale wa kwanza, kanisa la kwanza, Ambao wengine walikuwa washaanza kukata tamaa kwa habari za kurudi kwa Yesu. Wengine washaanza kuona kwamba labda hizi ni ahadi za utapeli. Wengine anasema labda atakuwa amekwisha kuja. Akasema, ndugu zangu, Bwana hakawii kama tunavyozani kukawia, wala hawai kama tunavyozani kuwahi. Mungu anatenda jambo kwa wakati na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili mimi na wewe tuwe salama na hizi ahadi za Mungu tuweze kuzipokea na zitimie kwenye maisha yetu, ni vizuri tukafahamu utendaji wa Mungu. Ayubu anasema kwenye Ayubu 22:21, anasema sio Ayubu, ni Elifazi. Na Elifazi katika sura 22 kuna mambo mengi ambayo ameyasema sio sahihi, lakini hili nakubaliana naye kabisa, hili alipatia. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo anavyosema Elifazi kwenye Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu anasema ndivyo mema yatakavyo kujia. Kwa hiyo ili uishi kwa amani, wenyewe anasema urelax, utulie, usiwe na panic, usiwe na mahangaiko katika maisha haya ya wokovu. Mfahamu sana Mungu. Maana yake zifahamu njia zake, fahamu utendaji wa Mungu. Ukimfahamu Mungu, kuna vitu fulani vitaepuka katika maisha yako. Kama tuko pamoja sema amina. Haleluya. Sasa kwenye mistari ambayo tumeisoma, wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu, anafunua nyakati tatu ambazo ahadi yake zinapitia. Kwa ili neno la Mungu, mpaka neno la ahadi ya Mungu inakuja kutimia, kuna nyakati tatu ambazo hii ahadi ya Mungu inapitia mpaka kutimia kwake. Nyakati tatu. Na ndio maana nimesema kitu jinsi ya kutembea na Mungu wa majira na nyakati. Kwa hapo kuna nyakati tatu. Sasa turudi mstari wa 13. Okay, tubaki hapa hapa tu. Wakati wa kwanza ambao unatajwa hapo unafunuliwa, anasema, kumbuka hapo Mungu anamwahidi Ibrahimu na Sara kwamba atawapatia mtoto. Hiyo ni ahadi yake. Sasa anasema ahadi hiyo ya yeye kumpatia Ibrahimu na Sara mtoto itatimia kwa muhula wake. Anatumia neno kwa muhula wake nitakurudia. Sasa hiyo hapo kwa Kiswahili ambayo imewekwa muhula, sisi kwa Kiswahili watu tunaita majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira. Kwa hiyo wakati wa kwanza ambao ahadi za Mungu inapitia mpaka kutimia kwake, ahadi za Mungu hutimia katika majira. Majira. Mungu anapoahidi, anapoliachia neno lake, linatimia katika kipindi ambacho kinaitwa majira. Sasa majira ni tofauti na wakati. Wakati ni ule muda ambao unahesabika. Yaani tuna sekunde, tuna dakika, tuna lisaa, tuna siku, alafu tuna wiki, tuna mwezi, tuna mwaka. Huu ni muda unaohesabika. Una miaka, unasema mimi na miaka 10, miaka 20, 30, 90. Hivyo vyote ni muda ambao unahesabika. Sasa sisi tunaita wakati. Unaweza kama unaandika katika mabano, Wagiriki wanaita chronos. Lakini hapa anazungumza kwa habari ya muhula wake. Na huu muhula, lugha nzuri zaidi ya kuweka hapo ili uweze kuelewa kwa urahisi, weka majira. Sasa majira ni kipindi fulani ambacho iko kipindi Mungu wa umilele anatimiza ahadi zake katika ulimwengu wa wakati. Majira, kipindi ambacho Mungu wa umilele anatimiza ahadi, lakini katika wakati fulani ambao mimi na wewe tunaishi. Maana yake Mungu labda umeomba Mungu akupeleke shule. Sasa imepita hapa miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Alafu unapofika mwaka wa 10, sasa tuseme ulianza kuomba kwenda shule mwaka 2010. Sasa ile mwaka 2020 ndio unapata neema ya kwenda shule. Kwetu sisi tunahesabu ni mwaka 2020. Huo ni wakati. Lakini huo mwaka 2020 kwa Mungu ndiyo majira ya wewe kwenda shule. Maanake ndiyo muda ambao ameamua kutimiza ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Aya, wakati mwingine unaofuata hapo. Sasa hapa ametumia lugha ya Kiswahili, anasema wakati huu huu mwakani. Huu ni wakati ambao jambo linatumia kwa kawaida kutimia. Muda ambao kitu kile, jambo lolote lile linatumia. Sasa kwa mfano, unapopanda mahindi, unategemea mahindi yatakuwa na kuzaa baada ya muda gani? Miezi mingapi? 3. Haya, mtu akipata, ukisikia mama ni mjamzito, si ndio? Tunategemea baada ya muda gani mama atazaa? Miezi 9. Kuna wale ambao wanajifungua miezi 7, lakini inakuwa ni hatari, inabidi mtoto akae chini ya nini? Ya uangalizi. Na cha ajabu ni kwamba akijifungua miezi 8, watoto wengi wanaozaliwa na miezi 8 hawaishi. Na wale wanaozaliwa miezi 6 chini nao hawafanyaje? Hawaishi. Maana yake ili mtoto aweze kuishi, utaratibu wa kawaida ili mama anapojifungua mtoto aweze kuishi ni miezi mingapi? 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo unaweza ukaita wakati mchakato. Natafuta maneno ya Kiswahili hapa kuweka, kwa hiyo nakupatia hivyo hivyo yachukue. Wakati mchakato. Kwa hiyo wakati wa kwanza ni majira. Alafu muda wa pili wakati mchakato. Haya, wakati wa tatu sasa, muda wa tatu, turudi mstari wa 13. Ukiangalia hili swali ambalo Mungu anamuuliza Ibrahimu, anasema mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee. Umeona hiyo nami ni mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawakilisha muda wa wakati huu, yani muda wa sasa, wakati ambao Ibrahim na Sara walikuwa wanaishi. Maana yake kwa mimi na wewe tunasema sisi tunaishi mwaka 2025, wakati huu ambao tupo. Na kama upo mwaka 2025, mwingine mwaka 2025 ana miaka 5, mwingine mwaka 2025 ana miaka 10, mwingine ana miaka 30, mwingine 40, mwingine 50, 60, 70, sijui kama kuna 80 hapa, sielewi. Lakini tunatofautiana ingawa wote tupo mwaka 2025. Sasa Mungu anamwambia, anapomjibu Ibrahimu, anaonyesha kwamba ahadi ya Ibrahimu na Sara kupata mtoto itapita katika hizi nyakati tatu, ndipo mtoto atapatikana. Sasa tunapozungumza kwa habari ya majira, nataka unielewe hapo mtu wa Mungu. Muda ambao tunauita majira, huo muda Mungu ndio anaamua. Hiki ni kipindi, kwa Kiingereza wengine wanasema season. Mungu ndio anaamua kwamba huu muda, kwa majira haya, huyu ndio apate mtoto. Anaamua kwa majira haya huyu apate kazi. Kwa majira haya huyu sasa aolewe. Kwa majira haya huyu hapa biashara yake ianze. Mungu ndio anaamua majira. Mwanadamu hawezi, hana namna ya kuamua majira yawe lini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na wewe hatuna uwezo wa kuamua majira ya Mungu kujibu ahadi zake yawe lini. Majira yanaamuliwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu, sio wewe, wala hakuna mwanadamu mwingine anayeweza akaamua majira ya Mungu kufanya jambo fulani katika maisha yako. Yeye ndiyo anaamua muda ambao atafanya jambo fulani katika maisha yako. Kuna sentensi moja huwa napenda kuitumia. Wote tunaweza tukawa tunaishi wakati mmoja, lakini majira tofauti. Wote tuko mwaka 2025, lakini kwa Mungu majira yangu na majira yako ni tofauti. Inawezekana mwenzangu sasa ndio upo kwenye majira ya wewe kujenga nyumba, alafu mimi nipo kwenye majira ya kusoma, ila tupo wakati huu mmoja, lakini kila mtu ana majira yake, kwa sababu anayeamua majira ni Mungu aliye hai, sio wewe. Na hata ukikaa ukaanza kusema sasa mimi mbona umri unaenda, mimi mbona umri unaenda, siolewi, hakuna unachoweza kubadilisha. Na Mungu kwa sababu ya mapenzi yake ruhusu, mapenzi ruhusu, ukilazimisha atakuruhusu kwenda, ila utakachokutana nacho utajua mwenyewe. Ila majira ya yeye kukupa mume yanakuwa hayajafika. Mwenzake kama ni mabinti, mwenzake majira yake yanakuwa yamefika. Haina haja kuoneana wivu. Wewe elewa tu kwamba Kweli tunaishi wakati mmoja, lakini majira tumetofautiana. Ukiona wenzako wanatangulia mbele, usianze kuwa ulali usiku. Unasema sasa yule mbona, yani yule jamani, yule mimi tumeanza wote tu yule yule. Unatakiwa uelewe utendaji. Mungu anapojibu ahadi zake, anajibu, kila mtu anajibu kwa majira yake. Hatufanani. Hata kama mmemaliza shule wote, mwenzako kapata kazi, wewe hujapata kazi, subiri majira yako. Kwa mfano watu wanaooa na kuolewa, kuna wengine vijana kwamba ngoja mimi nioe haraka, nioe haraka nipate mtoto. Unajua bwana, watoto wasije wakaniita babu. Kwa hiyo unajipambania. Sasa unaweza ukalazimisha kuoa haraka, halafu watoto ukawasikia redioni, halafu wewe ukawa unawacheka wenzako, unawaambia nyie watoto wataita babu nyie. Yaani mpaka sasa hivi hamjaoa, watawaita babu. Halafu mwenzako anakuja kuoa, kweli umri umeendaenda. Yaani mwaka wa kwanza wa ndoa tayari ana mtoto. Wewe ulitangulia, una miaka 4 5, hakuna mtoto. Ukielewa ya kwamba tunaweza tukawa tunaishi wakati mmoja lakini majira tofauti, haina haja ya kumwonea wivu mwingine. Zaidi mwenzako atakaposimama kumtukuza Bwana, kumshuhudia Bwana kwamba ninashukuru mwaka huu Bwana nimepokea promotion, na hii promotion ina marupurupu mengi, kwa kweli Bwana amesikia maombi yangu. Kama wewe ulikuwa uko na wewe unahitaji promotion miaka labda 10, 20, 30 hujapata promotion, haina haja kuanza kusema kwa nini yeye. Uweke roho ya kwa nini. Unatakiwa kumtukuza Bwana. Ukimwambia Bwana ninakushukuru kwa ajili ya huyu uliyemtendea, ninajua foleni yangu inasogea. Vijana, maana vijana nao wana mambo, wako vizuri, wanapenda Mungu sana, ila nao wana mambo mengi. Sasa mwenzake anataka kuchumbia, Hope anataka kuchumbia pale, anaenda kumuuliza, labda anamfuata ni Kalo niseme, anaenda kuuliza, labda anataka kumchumbia mtu. Anataka kumchumbia Stella. Sasa anaenda kumuuliza Kalo. Sasa Kalo anasema Stella ataolewaje kabla yangu mimi? Kwanza akamwambia, Stella, yani yule ni mchafu, usimwone tu hivi, ni mchafu sana. Alafu yule hata kiroho chake kina wasiwasi, yani sijui, sina uhakika sana, lakini kiroho chake sikiamini. Maana simu yake anapopokeaga simu yake utakuta tu anaenda mbali kuongea. Sasa hapo unadhani nini? Ni anavitengeneza. Ambacho kimemuuma yeye ni kwamba Stella atatanguliaje kabla ya mimi? Nisikilize, Mungu wetu ameweka majira kwa kila mtu, kwa kila mmoja wetu. Mwenzako anapotangulia usipate shida. Akinunua gari usipate shida, akijenga nyumba usipate shida, akifungua biashara usipate shida, akipata watoto usipate shida. Kwa wakati, wasema kwa muhula wake, kwa muhula wake, sio muhula wako, sio muhula wa wanadamu, ila muhula wa Mungu aliye hai, atakurejea. Na hapa ndipo Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Hautakuwa na stress. Kuna wengine hapa sura zenu sio hizo. Mnatakiwa muwe ma handsome zaidi hapo, muwe warembo zaidi hapo. Sasa sura zimechoka, zimekunjamana mpaka vipodozi vinakataa, kwa sababu humu ndani una kitu cha kwa nini, kwamba kwa nini mimi haifiki, kwa nini mimi haifiki, kwa nini mimi haifiki. Unajiona una huduma ndani mwako, alafu unaona kama vile mchungaji hakuoni, anamuona tu fulani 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 kila siku. Unaanza hivi, kwani mchungaji yule mama amempa nini? Yule baba amempa? Ndio majira yake ya kutajwa tajwa. Wewe usipate shida, wakati wako utafika na wewe utatajwa. Tumwamini Mungu wetu aliye hai. Alimwambia Abrahamu hapa, kwa muhula wake nitafanyaje? Nitakurejea.